Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mtazamaji wa Maliyaga TV, mimi naitwa Doris Maliyaga na hapa pembeni yangu kuna bondia. Atatuambia yeye anaitwa nani. Ehe, mimi namjua kwa jina la Ismail Galiatano. AKA nani vile?
Discipline Master.
Discipline Master. Labda unaweza kutuambia ilikuwaje ukaingia kwenye ngumi?
Ya, yani actually kwamba niseme mimi boxing ipo kwenye damu. Ya, ipo kwenye damu kwa sababu sio kama baba mtu kanifuata kanishawishi bwana Galiatano njoo ucheze ngumi, hapana. Lakini nilijikuta katika makuzi yangu, unajua katika utoto unapokuwa kila mtu anaenda katika channel ambayo anaiweza au anaipenda. Ya, kwa katika utotoni nilijikuta tu automatic tayari nishaanza kucheza boxing. Ya, kipindi nipo shule mpaka nakuja kumaliza form 4 nakumbuka 2008. Moja 2008 form 4 nafanya mazoezi ndio nikaanza rasmi kucheza boxing.
Kwa hiyo tangu ukiwa shule ulikuwa unacheza ngumi?
Ya, nilikuwa nafanya mazoezi lakini haikuwa official. Ya, haikuwa official kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye napenda fight. Nilikuwa sijaanza kufanya mazoezi lakini napenda fight. Ya, kwamba nakutana na mtu na una vifaa gloves, na vifurahia, navaa, nacheza, lakini kupana mtu ambaye anasumbua. Ingawa nilikuwa sina mazoezi. Kwa sifanya mazoezi, sijajiunga na gym yote. Mimi nimeingia gym baada ya kumaliza form 4. Ya, 2008 ndo nikaingia gym rasmi.
Shule uliokuwa unasoma ni shule gani na ilikuwa rafiki kwa ajili ya mchezo huu wa ngumi?
Kwa shule kuwa rafiki uongo. Na Shule inaitwa Victory Secondary School ipo Mwandege.
Soma shule gani?
Ya, kwa shule kwa rafiki uongo, ila michezo yangu nilikuwa sifanyi shuleni kwa sababu nilikuwa ni day. Naenda na kurudi, kwa sifanyi shuleni. Naenda shuleni nafanya masomo kama kawaida. Nirudi mtaani nikikuta michezo basi nafanya michezo.
Unafikiri kwa kipindi ambacho umecheza ngumi unafanya vizuri, labda mchezo huu kama ungekuwa mashuleni, unafikiri wewe Galiatano sasa hivi ungekuwa unajiona uko wapi? Yaani ungeanza tangu ukiwa mdogo mpaka sasa hivi kwa kiwango ambacho uko nacho, na ungekuwa umejifunza tangu ukiwa mdogo, yani umeanza ukijifunza ngumi, unajiona ungekuwa wapi sasa hivi?
Kikubwa kwamba unajua mchezo kama inakuwa ina academy, ndio imeanzia shule, maana mtu anakuwa na ile career yake ya boxing, anakuwa na career yake ya boxing licha ya kukua nayo mpaka anapofika umri fulani anajielewa tayari, atakuwa na watu ambapo nyuma yake wanamsupport kwa sababu amemshikilia toka yupo mdogo, tofauti na tulivyoibukia sisi. Sababu sisi tumeibukia ibukia tu, lakini tulikuwa hatuna watu wanaotushikilia. Umeona, kwa kuja mpaka uje upata mtu au subana control kuongoza vizuri na kwa tayari umri umeshaenda tayari. Ila kama kuna kopo na academy ni vyema, inakuwa ni vyema sana kwa sababu mtoto anakuwa anaonekana anaandaliwa kuja kwa mtu fulani baadaye.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo katika hii nanili kwenye ngumi?
Kusema kweli hapana, mimi sijakutana na changamoto hivyo kwa sababu mimi nafanya mazoezi, ndio familia zetu za Kitanzania zinajulikana, ya, lakini at least kwangu mimi sio sana na uso bwana, kwa niko nafanya mazoezi na uje nyumbani nitakuta nyumbani chakula au sio bwana nitakula. Sometimes nimekwama nauli nitaomba nauli, nitapewa nauli. Umeona, kwa sisi nikasema nimekutana na changamoto katika
Nyumbani hawakukukataza kucheza ngumi?
Hapana.
Wewe wazazi wako walikusupport?
Ya, yani awali kwamba walikuwa wapendi wafurahishwi. Ya, walikuwa wapendi awali, lakini nakumbuka nilipomaliza, wale walikuwa wapendi kabla kipindi bado nasoma. Lakini nilipokuja kumaliza form 4 ndio nilianza kufanya mazoezi rasmi. Umeona, sasa nilipoanza kufanya mazoezi kwamba ratiba yangu ilikuwa inanibana. Inanibana, naamka asubuhi nafanya mazoezi, nikirudi nimechoka. Naingia ndani nalala. Nitalala, ninakula, nalala. Jioni naenda mazoezini. Nikirudi nimechoka. Nalala. Sasa kale ka utaratibu kwa naenda mazoezini narudi nalala. Kidogo kakaona, mbona kaka utaratibu kama kanampunguzia mambo mengi mwanetu. Umeona kwamba mizunguko sio kwa na faida ile inakopo haipo tena yeye. Sasa akaona, haka kwa utaratibu mbona kazuri. Basi ndo akaanza kunisupport kuanzia pale kwa sababu inaonekana tayari nimeshapunguza mambo mengi ya mtaani, nafanya mazoezi na kupumzika. Muda wote nipo nyumbani.
Labda kitu gani kwenye ngumi kimekunufaisha mpaka sasa hivi?
Ngumi siwezi nikasema ngumi haijanufaisha. Na faida kubwa sana katika boxing. So mimi ni mwajiriwa jeshi la Tanzania.
Ya, na ajira yangu nimeipata kutokana na boxing. Ya.
Wewe ni mjeshi.
Mimi ni askari jeshi.
Kwa hiyo wewe mtu akileta unampiga ngumi mpaka.
Ah, hapana, hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Kwa hiyo ajira yangu nimeipata na kutokana na mchezo. Ya, kutokana na ngumi nimepata ajira. Kwa hiyo ni faida moja kubwa sana ambayo mimi naamini kwamba maboksa wengi sana wana wish ambao bado wapo upcoming, wana wish hawajapata fursa kama nilipata mimi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni boxing bado haijanifanyia kitu, hapana. Naishukuru sana kwa sababu iliponifikisha tu tayari, alhamdulillah.
Kingine labda unajivunia kwa sababu ya box, nyumba nini, sawa, tunaweza tukasema ajira sawa, vitu vingine ambavyo ili kwa ajili ya kuwavuta pia vijana wengine ambao wako, manake wanasema ngumi ni mchezo wa kiuni hapo awali. Tuambie kwamba ngumi ambayo watu wanasema ni mchezo wa kiuni sio ngumi mchezo wa kiuni, kwamba wewe imekunufaisha kitu gani na mpaka ukaendesha maisha yako.
Yeah, boxing kwamba unajua mimi muda mrefu sana nilikuwa nipo amateur boxing. Ya, muda mrefu nilikuwa amateur boxing. Ngumi ambazo unapigana, unapambania kwa ajili ya taifa, ni ngumi za kujitolea. Nimebezi muda mrefu sana kule. Kwa hiyo nikiwa amateur kule nimepata fursa za kupata safari mbalimbali za kuwakilisha nchi. Ya, nimepata safari za kwenda kuwakilisha jeshi la wananchi. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambapo nimejifunza. Ya, nimejifunza kwa sababu unajua bwana, kwa kutoka point A kwenda point B ni tofauti na mtu alokaa bure. Ya, kwa hiyo nimejifunza vingi sana. Ya, na sasa hivi ndo nimeturn professional au sio bwana. Ila kikubwa kwamba watu wenyewe mimi naamini sasa hivi wanaona. Ya, ngumi ambazo zipo sasa hivi professional ni tofauti na before. Ya, tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa tupoloko sana, kiasi cha kwamba hata kuja katika maslahi ilikuwa so mazuri sana. Umeona, lakini sasa hivi boxing ilipo na inapoelekea miaka miwili mitatu mbele kwamba inaenda kuwa boxing ya kisasa. Ya kisasa. Kwa hiyo mabadiliko haya naamini kabisa kwamba ndio ataentertain vijana au sio bwana upcoming, kwamba wanamuona bwana Galiatano anacheza. Galiatano anacheza, bana anacheza vizuri. Lakini licha ya kucheza vizuri bwana Galiatano ana profit moja, profit mbili, profit tatu kutokana na nini? Na boxing. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa mbele naamini kabisa kwamba watakuja upcoming wengi. Na jinsi boxing inavyoenda sasa hivi, basi itafikia point watatokea watu watasema kwamba da, hapana, ngoja nianzishe academy ili tukuze vipaji kuanzia utotoni. Kwa hiyo ni mitazamo chanya ambayo naamini baadaye inakuja kufanyaje? Inakuja kutokea, lakini kutokana na jinsi tulivyopiga step.
Unavyocheza ngumi labda mtaani, watu wanakuchukuliaje? Na bila shaka una familia, sio?
Ya, na familia.
Na ulivyokutana na mama watoto ilikuwaje? Ilikupaje changamoto?
Hamna changamoto yote kwa sababu all in all huu ni mchezo. Huu ni mchezo na kuna maisha baada ya mchezo. Kwa hiyo ninapokuwa sipo mchezoni, basi maisha yangu yanakuwa kama maisha wanaoishi watu wengine. Kwa
Wewe upigi ngumi wewe kweli, umpige ngumi mama watoto?
Yaani mimi hata kama nakuja na kupiga hapa leo, hujanifanyia kosa lolote, nimeamua tu nimekufuata, nimekupiga, unakuja kushtaki, sio nyumbani, mtaani kwangu ambapo naishi mimi, watu wanaponifahamu, bwana Galiatano amenipiga, kila mtu atakuangalia macho mabaya tu, ni wewe kuna kitu umemfanyia kibaya sana Galiatano mpaka aje kupiga. Sija kupiga mtu.
Hujawahi kupiga mtu?
Sina historia ya kupigana.
Tunaenda kwenye usiku wa deni. Nafikiri wewe unacheza na Cosmas Cheka. Labda pambano hilo likoje?
Kwa ufupi kwamba pambano limekaa vizuri. Ya, ni mechi nzuri au sio bwana, ambao naamini hata kwa mashabiki wenyewe wanaamini au sio bwana, wana wish kwamba katika usiku wa deni basi katika mechi, kati ya mechi yangu mimi na Cosmas basi itakuwa ni mechi ambayo ina mvuto. Ya, itakuwa ni mechi ambayo ina mvuto na mvutano, maana kuna mvuto na mvutano. Ya, kwa hiyo nalifurahia sana ile pambano. Ya, hii mechi nimeifurahia au sio bwana, nimeipokea kwa moyo mikono yote miwili au sio bwana. Kwa kilichobaki hapa ni kusubiri tu day of the day tufike pale, maana bwana tukacheze, tukapigana au sio bwana, tofauti na kupigana leo tukawape radha mashabiki wetu.
Labda mpinzani wako unamwonaje Cosmas?
Cosmas ni mtu ambaye sio mbaya. Ya, Cosmas sio mbaya, Au sio bwana, ni mchezaji mzuri. Umeona bwana, lakini unajua katika boxing kwamba kila mtu ana imani na anachokifanya. Ya, ila kwa ninachokifanya mimi naamini kabisa kwamba ana changamoto. Ya, ana changamoto au sio bwana, kwa hawe prepared.
Ajiandae.
Ajiandae, ana changamoto.
Nafikiri hujawahi kupigwa kwenye profession.
Hapana, sijai kuruhusu.
Hujawahi kupoteza pambano lolote.
Sijai kupoteza mechi.
Kwa hiyo ajiandae.
Siwezi nikakubali kuvunja rekodi. Kwa sababu na watu wengi sana nyuma yangu, au sio bwana, ambao wananiunga mkono, ambao wananitazama. Umeona, kwa hiyo mimi ninapotoa jasho mazoezini, natoa jasho ili mradi nisije nikaja nikawafelisha watu ambao wapo nyuma yangu. Kwa hiyo naamini kabisa ya mechi itafika na nitafanya vizuri, sitovunja rekodi yangu.
Watu wanamjua Galiatano, labda Galiatano wewe ni mtu wa namna gani? Mkali, mpole, labda wewe ni mtu wa namna gani? Mkorofi?
Mimi ni mtu mmoja mpole sana. Kwanza sio muongeaji. Ya, mpole sana, sio muongeaji. Na sio mtu wa kupiga story na kila aina watu. Ya, tutasalimiana vizuri, lakini kwamba ni mtu ambaye si nikuelezeaje. Yaani kipindi nipo shule nilikuwa ni mtu ambaye nina waibu sana. Ya, aibu hata kuongea hivi, kumuongelesha mtu yani siwezi. Umeona, lakini tu makuzi ambayo nimekulia basi at least kidogo najitahidi tahidi ya kuongea, sasa hivi naongea. Umeona bwana, kale kafea kale kamefanyaje? Kamepungua pungua. Kwa hiyo watu wasiniogope, hii ni michezo au sio bwana? Napiga boxing sawa, ila ni michezo. Ila katika uhalisia wangu wa kawaida mimi ni mtu smart na napenda niende sawa na kila mtu. Sipendi kumkosea mtu au sio bwana, napenda niende sawa na kila mtu. Hivyo.
Kwa hiyo wewe upendi sana sana ni kitu gani ambacho unakichukia sana katika maisha yako, labda katika jamii, kwamba ili uone huyu mtu ukana nani?
Yaani mimi kitu ambacho nakichukia the most, uongo. Uongo, yani sipendi sana mtu aseme uongo au aniambie kitu cha uongo au anidanganye. Ya, hiyo inakuwa inani pain sana. Umeona? Yaani hata kama ukweli unauma vipi, lakini at least bro niambie ukweli, naona kabisa wewe umethamini nini? Yaani umenithamini kwa sababu umeniambia ukweli hata kama unaniuma, lakini kitu cha kuniongopea bwana, Galiatano 1 2 3 afu unakuwa umenizunguluka. Hicho mimi kitu sipendi sana.
Nani alikuvutia mpaka ukaingia kwenye mchezo wa ngumi?
Nakumbuka wakati tunakuwa, wakati tupo wadogo mtaani kwetu pale kulikuwa na baadhi ya mabrother zetu wa mtaani walikuwa wanacheza boxing. Umeona bwana, walikuwa wanacheza boxing wakati sisi tupo wadogo sana, kwenye miaka 10, 12, 11 hivyo yani. Yeah. Hapo na brother mmoja aitwa Musa, ya Musa Pino, alikuwa mzuri. Kuna Selemani Toru almaarufu kama Galile, si kama ushawahi kumsikia. Ya, naye alikuwa wazuri enzi hizo, sio kwa wana vifaa vyao. Kwa wakivaa vifaa vyao pale wanafanya mazoezi, wanafanya sparring. Kwa unajua mtu kitu kikiwa kipo ndani yako. Ya, maana mtu anapofanya kitu kinakuwa kina kuentertain, ya, kina kuentertain. Sasa wakishafanya mazoezi pale, wakimaliza wakikaa vifaa chini, basi mimi na watoto wenzangu tunavaa na sisi tunatestiana. Kwa hiyo ndio ikaanza kuingia taratibu taratibu mwilini mpaka sasa hivi hapa.
Aya, la upande labda kwenye mbali na ngumi, labda kwenye soka. Wewe kwenye soka ni mshabiki wa timu gani?
Halo, hapo ndo mtihani sasa. Mimi bwana, kusema la kweli, hata wananichukua hapa sasa hivi bwana, Galiatano, kuna mechi. Twende pale na kulipia kiingilio, kaa hapa angalia mpira. Mimi umenipa adhabu
Upendi kabisa soka.
kabisa. Yaani sio mshabiki, yaani sio mshabiki. Yaani nitakaa ndio nitafuata tu vile watu wanavyofanya. Mashabiki wa vituko vya mashabiki hapo nafanya nitaka nitaangalia nitaingia. Lakini katika moyoni kabisa kwamba eti naangalia mpira na enjoy. Sio shabiki kabisa mpira.
Simba na Yanga bila shaka unazisikia, labda hata katika ushabiki, wewe uko wapi?
Sijai kunuia.
Kabisa. Au wewe JKT?
Hapana, yani sijai kunuia. Mimi na mpira kusema la kweli yani ya, sina mapenzi sana na mpira. Kwa sababu kaza siuelewi. Ya, siuelewi, sijai kucheza mpira katika maisha yangu.
Na wachezaji pia wafahamu?
Hapana, labda hivyo tu majina utasikia tu fulani fulani, lakini ukionyesha picha bwana huyu nani sijui, lakini majina utasikia tu siku na Boko, sijui nani Kichuya au si bwana, sijui kina nani wengine, lakini ukiniletea picha bwana huyu ndo Boko, sijui huyu ndo Kichuya, huyu ndo nani, siwezi nikamtambua.
Pambano ambalo nyinyi mnakwenda kucheza, main card ni Twaha Kiduku dhidi ya Dulla Mbabe. Labda wewe upo upande gani?
Mimi bwana sina timu hapo. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua bwana kuna kitu kimoja kwamba huu mchezo au sio bwana, huu mchezo au sio bwana, na kwamba sio kama kila mechi inayoandaliwa basi katika main card lazima uwe na timu yako. Sio, umeelewa? Ya kwamba mimi naweza nikawa na wachezaji wangu, labda kwa mfano labda kimzungumzia Selemani Kidunda. Ina maana anapokuwa na mechi pia huwa mimi lazima nitakuwa timu yake. Sio, umeelewa? Lakini wale wote mablaza au sio bwana, tunafahamiana vizuri, tunajuana vizuri au sio bwana. Kwa kichobaki tu mimi bwana nawaombea wote wawili au sio bwana, nawaombea wote wawili au sio bwana, fanya training vizuri, mwana bwana awe na afya njema mpaka kufikia siku ya mechi, na ikifika pale kila mtu ajitahidi kadri ya uwezo wake aonyeshe kile alichonacho, kwa sababu all in all sisi tupo kwa ajili ya kutoa burudani kwa mashabiki.
Sasa
Fanya mazoezi vizuri, watakapo concentrate katika mechi yao, basi burudani itaenda kupatikanika. Na mimi na imani kabisa kati ya wote wawili watafanya kitu ambacho kitaacha historia na kitaifanya pambano la usiku wa kisasi au malipo, usiku wa deni liwe pambano la match of the year. Yeah.
Labda ukipata nafasi kwa kuongea na serikali, wewe neno gani ambalo unaweza ukawaambia serikali hii ikusikilize kwamba upande wa ngumi mnakosa nini na kitu gani kifanyike ili ngumi, mchezo wa ngumi uweze kufika mbali zaidi?
Unajua boxing au boxing ina professional boxing inakuwa taratibu taratibu au si bwana, inakuwa taratibu taratibu, ila kuna kitu kimoja kwamba unajua anapoonekana labda mtu fulani au si bwana, au kundi la watu fulani limeweka mkono wake au limeishika boxing au si bwana, inakuwa inafungua mianya kwa watu wengine kuja kufanyaje, kuja kusupport. Umeona, unaona, mbona fulani yupo kwenye boxing, basi boxing hamna ubabaishaji au boxing so mchezo wa kiune. Umeshaona? Kwa mtu mwingine anakuja naye anashawishika kuja kuisaidia boxing. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba viongozi au sio bwana, ya viongozi wa serikali au sio bwana, kwa nyadhifa mbalimbali, umeshaona bwana, kama wanakuwa wanaupa kipaumbele mchezo wa boxing, basi utaibua watu wengi sana ambao hata wapo serikalini au sio bwana, watu binafsi, aidha makampuni, umeona bwana, atakuja kusupport mchezo wa boxing. Alafu boxing kwamba mimi naamini kwamba mchezo wa boxing hauna gharama sana. Ya, sio mchezo wa gharama. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia labda at least sisi ambao tupo katika system, yani katika system basi tunakuwa kidogo tunaona nafuu fulani, lakini kwa gym zetu ambazo za mtaani, umeona gym zetu za mtaani nyingi sana ukienda unakuta wana upungufu wa vifaa, umeona bwana, upungufu wa vifaa, ushaona bwana. Ya, sawa, gym ikishakuwa na upungufu wa vifaa, hiyo inakuwa kidogo
Na ndio ambazo mmekuwa mkitrain kama hiyo.
Na ndio gym ambazo sometimes tunafanyaje? Tuna train, lakini gym ikishakuwa na upungufu kama hivyo inakuwa ni changamoto. Ya, ni changamoto. Kwa hiyo utakuta watu wengi sana ndoto zao zitaishia njiani kwa sababu kukosa mara sahihi pa kufanyaje? Kwa sababu mimi sawa nitasema mimi ni askari au sio bwana, ya na payment yangu au sio bwana, nitatoa kiasi changu, nitanunua vifaa, nitatumia. Lakini kuna mtu mwingine, kuna kijana labda wa miaka 15, 16, 17 au sio bwana, familia yake ngumu au sio bwana, maisha yao so mazuri sana. Kwa hiyo una stopisha, umeona, kwa unakuta yule inamuia ugumu kwa sababu hana vifaa au sio bwana, yeye hana support yoyote ile kutoka labda kutoka kwa familia au kwa ndugu zake wa karibu au sio bwana. Kwa hiyo yule Mpaka hajaonyesha kipaji chake aonekane kabisa katika jamii, lazima atapitia wakati mgumu, na wengi sana wa staili hiyo lazima atakwamia njiani.
Kwa hiyo Galiatano, kila tunapokuona kwenye mapambano umekuwa ukitokea katika jimu hii au kuna jimu nyingine unafanya?
Hii ni jimu yangu ya mtaani. Mimi naishi hapo juu. Ya, kwa ni jimu yangu mama ni Ngome. Ya, ni Ngome kule au Sibwana jimu ambayo ipo chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Umeona, lakini nafanya mazoezi kule, lakini siwezi jioni nikaja nikalala. Ya, siwezi jioni nikaja nikalala. Kwa ninaporudi nyumbani jioni nakuja kujiunga na wenzangu hapa mtaani. Umeona, kwa mtu lazima niwe kidogo nipo na support wangu wa karibu ya.
Coach.
Kwa asubuhi nitafanya kule mazoezi, nikirudi jioni siwezi nikasema nalala kwa sababu huku sio jimu yangu. Ya, kwa nakuja hapa nafanya mazoezi na ikamuli sawa, naenda kupumzika nyumbani.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.